Naam, karibu tena mtazamaji katika ripoti inayofuata hivi sasa. Mwanahabari Lofty Matambo anawaangazia wazee wa mojawapo ya jamii kutoka magharibi mwa Kenya, ni sehemu ya jamii ya Waluhya wanaoamini kuwa na uwezo wa kushinda mitambo ya kisayansi na kubashiri mvua.
Kunayo ishara ya kutiwa kikomo kwa ukame ulioshamiri eneo hili la Vihiga kwa miezi kadhaa baada ya ishara ya manyunyu kuonekana angani. Hii ni baada ya watafutaji mvua wa kitamaduni maarufu Banyore Nganyi kudai kufanya matambiko maalum yanayodaiwa kuleta baraka hii.
Wametengeneza, wanakubaliana kwa sababu panapo wazee jambo haliharibiki. Basi wanatoka hapo na wanaenda katika shrine za wale watu mifupa yetu imelala ya zamani, wanaenda kuzungumza maneno yao huku familia ya Nganyi, na mambo haya inakuja laini.
Hatuwezi kupendelea jua iwake sana iharibu kila mahali.
Ujanja na ufundi wa kuunda mvua unaoaminiwa na wavyele wa eneo hili unadaiwa kuwepo miaka 500 iliyopita baada ya mke wa 37 katika kijiji cha Nganyi kufariki na kuacha nyuma ujuzi huo.
Hii jani hili, jani hili na hili jani na hili jani, ukiliweka pamoja alafu uliponda bonde na ufanye hii na hii, basi manyunyu inakuja na kazi inaanza kuendelea. Ndivyo Nganyi alivyoanza kufanya.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa ikijizatiti kuonyesha uwepo na umuhimu wake katika eneo la Esibilia Vihiga, ilizindua kituo kipya cha kisasa cha utabiri wa hali ya hewa. Je, kituo hiki kitaaminiwa katikati ya misimamo ya kitamaduni miongoni mwa wavuta mvua wa eneo hili?
People believe that this you can make rain, but for us in the meteorological service, we do forecasting.
Tunafanya kazi nao pia, kwa hivyo hatuko mbali na watu wetu wa hali ya anga.
Ni imani ambayo huenda ikakinzana na utabiri wa hali ya hewa wa kileo. Swali likisalia pale, pani uwezo wa aina gani walionao binadamu kuivuta mvua?